Ugomvi wa wanandoa uliotokana na kutoelewana kuhusu kuuza nyumba na wivu wa mapenzi umewaacha yatima watoto watatu mkoani Pwani baada ya mume kudaiwa kumuua mkewe na kisha naye kujinyonga hadi kufa umbali wa mita 300 kutoka nyumba aliyokuwa akiishi. Tukio hilo limetokea usiku wa kuamkia leo eneo la Kiluvya, mtaa wa Mji Mwema, baada ya Doto Magambazi kukatwa mapanga na mumewe Mbaraka Harun ambaye alitoroka baada ya tukio hilo na baada ya kudaiwa kujiua, kama anavyotueleza Mariam Songoro.
Azam TV imefika nyumbani kwa marehemu.
Ilikuwa tutoka TV kwa jirani. Tukawa tumeingia hapo ndani. Tumekaa kwa mama arudi. Akatokea baba, akasukuma mlango. Tulikuwa tumeelisha mlango, ili akifika aingie. Akaita mimi hapo mkubwa, nikaenda kule nyuma. Akaniambia mama anaingizaga watu ndani. Nikamwambia a, aingizaje watu ndani, mnakula? Akaniambia ndio. Akaondoka tena. Nikafunga mlango. Mara pili mama arudi, akatukuta mle ndani, baka akatuambia ondokeni nje. Akafunga mlango, akaanza kusikia mara anajiuliwa, anaanza kulia. Na msaada, mimi nikamtoa hapo mdogo wangu kwenda kuita ile kule. Ndio nikaita, akaita majirani, majirani hapo majirani, waje kavunja mlango hapo.
Nikafika eneo la tukio nikamkuta mama yuko nje, amelazwa nje, damu zinamwagika nyingi. Tulichofanya, tulitafuta usafiri tukampeleka Tumbi.
Baada ya hapa tutaenda kuongea na kamanda wa polisi mkoa wa Pwani Pius Lutumo.
Na chanzo cha tukio hili ikiwa ni wivu wa mapenzi na kugombea mali walizochuma kwa pamoja. Jeshi la Polisi mkoa wa Pwani likiwa linaendelea na msako mkali wa kumkamata mtuhumiwa, ilibainika kuwa mtuhumiwa huyo alikuwa amejinyonga umbali wa mita 300 hivi kutoka nyumbani hapo Mji Mwema Kiluvya katika kichaka kwa kutumia mkanda wa nguo kwa kujining'iniza kwenye mti uliopo kwenye kichaka hicho. Wito wa jeshi la polisi kwa wananchi ni kuacha kujichukulia sheria mkononi. Vifo hivi vimeacha watoto watatu ambao sasa ni yatima wanaotokana na vifo vya wazazi wao.
Mimi ni Mariam Songoro wa Azam News.